Ladies and gentlemen, karibuni sana hapa Zero Masters. Mimi naitwa Matandiko aka Crazy but Unique, na kwa siku ya leo nakuletea njia kama nne, njia nne ambazo utaweza ku autofit column zako kwenye Excel, utaweza ku autofit rows zako kwenye Excel. Rows ni zipi na column ni zipi? A, B, C, D, E, F, G na kadhalika huko kushuka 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 kushuka, hizo ni columns. Alafu huku kwenye namba huku, hizo ni row. Sasa njia ya kwanza tutatumia ambayo wengi wanaifahamu, huwa wanatumia, unaweza tu ukaclick hapa hivi ikaji highlight yote, au ukashika control na A, select all, una click hapa halafu unaenda kwenye keyboard yako unashika Alt H O na I. Cha kwanza hicho Alt, yani Alt H O I. Hapo umeweza ku auto size columns, bado huja auto size rows hizi. Unashika vile vile Alt H O, badala ya kuweka I unaweka A. Alt. Sasa unapeleka haraka haraka Alt H and faster faster. Ukibonyeza moja afu katulia, nyingine tena katulia, haiwezi kukamilika. So ni Alt H O A, Alt H O A. Umeshamaliza hapo, umesha auto size zote kwa njia ya kwanza hiyo ambayo ni shortcut. Sasa shortcut hii kidogo ni ngumu kwa sababu wengi tunatofautiana namna ya kushika keyboard. Kuna mwingine yuko faster, kuna mwingine yuko slow. Kwa hiyo hii njia itamfaa yule ambaye yuko faster faster kwenye kushika mikono yake kwenye keyboard. Njia ya pili, undo kwanza hapa tena turudi mwanzo kama ilivyokuwa. Kwa njia ya pili unaenda kwenye columns numbers, column letters. Unaenda kwenye column letters A, B, C, D na nini, unashika yoyote ile, so hizi mbili yoyote ile tu, hata hii na hii hapa, between, unaona inavyobadilika in between ya hizi mbili hizi kana change kanakuwa kama msalaba, basi una double click hapo. Hizo ni columns umeziweka vizuri. Halafu narudi tena huku hivi kwenye rows, unashika mbili, moja hii hapa nane labda na saba hii hapa katikati hapa imebadilika, una click hapo, tayari ume auto size. Hii njia itamfaa yule ambaye kwenye keyboard haipo faster faster, lakini yule ambaye anapenda shortcut atatumia keyboard. Undo. Njia nyingine ipo nzuri tu, unashika vile vile tu, unabonyeza hapa na highlight yote, au unashika control plus A kwenye format, unaweka auto fit row height, halafu tena pale pale unabonyeza auto fit column, zime auto fit. Njia hiyo ni nzuri na yenyewe ni njia ya tatu, na wengi wanaweza kaitumia hii, ni simple simple kabisa. Njia nyingine unakuja hapa hivi kwenye sheet yako hii, una right click, unaenda kwenye view code. Sasa hapa ni code time, unakuja hapa una select worksheet, humu ndani unaandika series, herufi ya kwanza ni kubwa, series dot entire column dot autofit, hii hapa unaikata. Kwa hiyo ukija huku ukibonyeza sehemu yoyote inajifit yenyewe tu upande wa columns. Kwa njia hiyo tume autofit columns. Sasa bado hatuja autofit rows hizi namba. Unaona hapa kuna parefu, pafupi, parefu, pafupi. Tunarudi kule kule kwenye code zetu, view code. Sasa hapa tuliweka series entire column. Sasa tutaweka series Dot rows, halafu tunaweka dot autofit. Tunamaliza, tunaikata. Tukirudi hapa hivi, ukibonyeza sehemu yoyote tu inaji autofit kama hivyo. Kwa hiyo wewe mwanzoni una right click, unaweka kodi mbili. Kodi ya kwanza ni hii hapa ambayo ni series dot entire column dot autofit. Hapo itakuwa umeweka upande wa columns, utakuwa umeweka upande wa columns hizi. Unarudi tena unaweka nani ya pili tena series dot rows dot autofit. Jamani, sifundishi codes, kwa hiyo wewe chukua codes hizo hizo zifanyie kazi kama unataka kutumia code au unatumia njia ya kwanza au njia ya pili au njia ya tatu au hii njia ya nne ya codes ambayo wengi kidogo huwa hawaitumii kwa sababu ya codes, kwa sababu ya codes. Lakini codes sio issue. Ukishaweza kuprogram Excel yako kwa kutumia code, utaweza kuwa professional sana sana. Narudi na close hapa to return to Microsoft Excel au shortcut Alt Q. Tumie shortcut Alt Q. Thank you very much and see you soon for the next session au kipindi kingine. Lakini kama bado hauja subscribe, please subscribe ili tuweze kuwa timu kubwa, tuwe kuwa timu kubwa. Halafu tutaweza kuandaa pia Excel kwa sababu nimeambiwa hapa tuandae Excel ya kuanzia mwanzo, yani introduction, zile basic zote, halafu tuende taratibu taratibu, tunakuwa sio tuanzie tu hapa ma codes mani, no, tuanzie mbali kidogo. Basi hilo limepita na itatengenezwa Excel itatengenezwa course yake nzima nzima ni ya bure, sababu hiki sio chuo, huu ni freelancer tu, watu wajifunze, lakini tutaweka bure kabisa Excel yote ambayo kuanzia beginning tutaenda mpaka advanced level. Umesoma. Kwa hiyo wewe zidi kutembelea hapa, waalike na wana tuweze kujumuika, tuwe wengi zaidi, subscribers waongezeke. Ndio hivyo, natia matumaini kwa watu tuweze kujifunza zaidi na kuweza kupata enthusiasm, eh? Enthusiasm, mori wa kufanyia kazi, enthusiasm, eh? Ni Kifaransa au ni Kiingereza? Enthusiasm, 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 eh? Enthusiasm. I don't know how to pronounce it well, but it is enthusiasm. Asante sana na kwaherini.